Ni kutokea mkoani Arusha katika kata ya Sokoniwani, mtaa wa Murieti Dampo, ambapo leo kulikuwa kuna tukio la kustaajabisha ambalo sio la hali ya kawaida, ambaye kijana aliweza kunata katika mti toka jana usiku na kushindwa kushuka, akiwa ameng'ang'ania ule mtu, akiweza kutolewa haezi kutoka, akiwa ameng'ang'ania ule mtu, ambayo mti huo ulikuwa mti ukijulikana kama mti wa Ulaya, ambaye ndio tukio hili lilikuwa limetokea katika maeneo haya ya Dampo, na tumeweza kuzungumza na wazazi wake pamoja na diwani wa eneo hili na wadau walioweza kuhudhuria katika tukio hili waliokuwa wakishangaa jinsi namna ilivyokuwa tokea jana mpaka leo hii. Hii ni NIUWEZA TV na tumeweza kufika katika maeneo haya. Mimi naitwa Shango Asman.
Sokoni na pia ni mkazi wa hapa Muriet, mtaa wa Muriet ambalo tukio pia limetokea. Na kiuhalisia huyu kijana baba yake ni mganga wa kienyeji, na miezi kama mitatu iliyopita baba yake aliwarithisha uganga kwa sababu wako wawili, yeye na mkubwa wake. Yule aliyekuwa anamshusha mwenzake kwenye mti ndio kaka mtu. Lakini pia kilichotokea sasa wakati wanarithishwa uganga, kwa sababu pia wakati huo niliona watu wamejaa na mimi nilikuja siku hiyo na nilishuhudia, na wazee wakawa wanazungumza wanasema kwamba kwa ishara iliyokuwa inajionyesha kwa huyu kijana, walikuwa wanaona kwamba alikuwa anaona kama vile nguvu ya uganga imemkolea sana kuliko kaka yake. Na kwa siku ya leo tumesikia tena watu wamekusanyika wamejaa hapa, na baada ya kuja tukakuta kweli tumemkuta amekaa juu ya mti, na baba yake nimezungumza naye amesema amelala hapo juu ya mti. Mama yake nimezungumza naye amesema tangu asubuhi walivyoamka wamemkuta pale. Na kama ulivyoona ndugu mtangazaji, polisi walikuwepo na watu walijazana, na binafsi nilichukua hatua ya kuwajulisha polisi kwa ajili ya masuala ya usalama. Lakini pia baba yake alitumia nguvu ndogo tu kama mlivyoona kwamba amechukua maji akaweka kwenye jagi, kuna majani fulani amempa kaka mtu, alivyoenda akaanza kumwagia kama mlivyoona, basi akashuka.
Kikawaida tunaona kama wananchi wako waliokuwa eneo hili, tukio kama hili haliwapendezi. Hii ni faragha binafsi ya mtu kufanya shughuli, lakini kwa wananchi tukio kama hili haliwapendezi katika jamii na pia laleta picha mbaya. Ni nini maoni yako kwa wananchi wako?
Kiuhalisia binafsi sijaweza kupima kama tukio haliwapendezi ama linawapendeza, kwa sababu inawezekana ni nafsi ya mtu. Mtu anaweza akazungumza kwa mdomo kwamba linamchukiza, lakini moyoni pia linampendeza. Lakini pia watu, kwa sababu watu kuna makanisa mengi, kuna misikiti, watu wanaabudu kwenye makanisa, inawezekana pia vitu kama hivyo vinawachangia waone kwamba kwa sababu hili ni swala la mganga wa kienyeji, wao wanaweza wakaona kwamba ni kinyume na matarajio pengine mahubiri yao au imani zao. Kwa hiyo hilo pia linaweza likawa sawa.
Asante sana kwa ushirikiano.
Asante.
Nilipata. Mimi naitwa Shango Asman.